Karibu katika simulizi yetu nzuri ya President's Son season ya kwanza, ikiwa ni sehemu ya 9 ya simulizi hii. Mtunzi ni Amina Mwechaga anayepatikana kwa simu namba 0656 56 4181 na kusimuliwa kwako nami Augustino Vedasto ninayepatikana kwa simu namba 0753 05 2439. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Agrey, Agata, Abi na Flora wakiwa mezani wakimsubiri rais bila matarajio. Baada ya muda, Agata akaamua kuongea ili kufukuza ukimya. Unafanya kazi gani wifi yangu? Mimi ni mwanafunzi third year. Nachukua Bachelor of Science and Management. Oh, good. Unajua hata mimi nilisoma Bachelor of Finance. Really? Yes, Oxford University. Kisha nikaenda New York University for my masters, ambapo nilibadilisha na kuchukua political science. Agata akaeleza huku akiwa na tabasamu mwanana, na wawili hawa wakaanza kuzoeana. Sasa hapo porojo kuhusu masomo zikaanza, na mara moja moja Flora akawa anaingilia maongezi hayo ili kuleta uhai wa kikao hicho. Agrey hakuongea kitu. Kitendo cha baba yake kutokuwepo mezani kilimuudhi mno, na hakuwa yeye tu, maana ilipotimu saa 3 Abi akaanza kupata wasiwasi, huenda akaondoka bila kuonana na rais. Atamwambia nini Geoffrey kuhusu kushindwa kwake kwa mission hiyo ya kumteka kimapenzi kiongozi wa nchi? Vyombo vilitolewa mezani na ikabaki sahani ya keki na kahawa tu. Ilipotimu saa 3:30 usiku, rais akatoka chumbani kwake kama mtu asiyejali kitu. Alikuwa amevaa nguo nyepesi za kulalia aina ya pajamas, na hapo kitambi chake kikubwa kikadhihirika waziwazi. Miguuni alivaa sandals za kulalia. Alipofika dining room akakuta meza imesafishwa, kila mtu anamwangalia yeye. Dad, you are supposed to be here earlier. Hii ni siku muhimu sana kwa Agrey. Agata hakusubiri baba yake akaye, akamvaa kwa maneno ya lawama. Naombeni samahani kwa kuchelewa. Kampeni zimenichosha sana. Rais alijitetea na kukaa kwenye kiti. Mmoja wa wafanyakazi akammiminia kahawa na kumsogezea sahani ya keki. Sijaona umuhimu wa kuita familia ikiwa kesho ataleta mwanamke mwingine ama ataenda kununua malaya mwingine kama kawaida yake. Baba, hayo sio maneno ya kuongea na kusema mbele ya mchumba wa mwanao. Na hapo rais akatupa macho kwa Abi. Kwanza alipata mshtuko, akahisi mboni zake huenda zimemdanganya. Uzuri wa binti huyo ukampa mshtuko. Alianza kumwangalia midomo yake mizuri, laini na iliyotota kutokana na lipshine aliyopaka. Kisha akashuka kifuani, na hapo matiti mazuri na makubwa yaliyobanwa kistadi na blausi aliyovaa yakazidi kumchanganya. Kwa takribani dakika 2, rais alikaa akiwa haamini kilicho mbele yake. Tangu enzi zake za uwaziri, mzee huyu anasifika kwa kupenda vitoto vidogo, lakini anafanya mambo yake kwa siri kubwa, kwani kuhofia mkewe kujua na kuleta balaa. Na tabia hiyo aliendelea nayo mpaka alipopata uraisi, na hapo anamtolea macho Abi huku akiwa na wanawake wawili nje, ambao mmoja anamsomesha nchini Marekani na mwingine kumnunulia nyumba kubwa Bagamoyo, na huenda mara kwa mara kupumzika. Baba, sauti ya Agrey ilimshtua na kwa haraka akajibabaisha na kuangalia pembeni kwa aibu. Anaitwa nani mchumba wako? Naitwa Abi Choma, Mheshimiwa Rais. Abi alijitambulisha mwenyewe. Choma? Hao si ni watu wa Moshi kweli? Mchumba wangu ni Mchaga wa Marambo. Agrey aliingilia kati na kisha akatoka alipokaa na kuingiza mkono mfukoni. Alitoa kile kisanduku kidogo cha kopa. Mama yake na pacha wake wote wakawa wanamwangalia huku wakiwa hawaelewi nini kinaendelea. Pete nzuri ya almasi Ikatolewa ndani humo, kisha akapiga goti mbele ya Abi. Ukumbi mzima ukazizima. Agrey amepiga goti moja kuashiria kuchumbia, machozi yanambubujika, Abi asielewe nini kinaendelea. Rais naye amepigwa na bumbuazi. Nyama aliyoona inafaa kwa matumizi yake, mwanaye wa kumzaa anamvalisha pete. Nimechoka kulala peke yangu. Nimeuchoka upweke unaoniandama kila siku. Nimechoka kukaa mbali na wewe, na naomba leo Abi unipe nafasi hii ya kuwa na wewe mpaka kifo. Tukae wawili na tuwe mwili mmoja, mimi na wewe, sababu nakupenda na nitafanya chochote kwa ajili yako. Anasita kidogo huku akijaribu kufuta machozi ya furaha yanayomtoka. Huwezi kujua jinsi gani ninavyokupendwa, na kamwe hutajua. Nitaua, nitazamisha meli, nitaangamiza chochote na yoyote atakayejaribu kutuachanisha. Baby, will you marry me? Yes, yes and yes. Abi anajibu kwa furaha na kwa furaha kubwa, huku Flora na Agata wakipiga vigelegele. Pete hiyo inazamishwa taratibu kwenye kidole cha pete cha Abi na kisha wanabusiana. Agata anaamka na kuwakumbatia huku akionekana mwenye furaha kupita kiasi, kwani ni tukio ambalo halikutegemewa. Hata wafanyakazi waliopo hapo ukumbini wanapiga makofi kuwapongeza maharusi watarajiwa, isipokuwa rais ambaye alikuwa kimya muda wote akiangalia. Chuki na choyo dhidi ya mwanaye ilikuwa ni sumu ambayo inamtafuna kila kukicha. Hataki kabisa furaha imwangukie mwanaye. Anatamani amuue au aondoke tu machoni mwake, na kisa na mkasa wa chuki hiyo hakijulikani. Labda huenda ni tabia za Agrey kujifanya blazameni sana, kutokuwa makini na kazi pamoja na masomo, ama ni kule kufanikiwa kwa binti yake huku Agrey akiwa ni hasala tu asiye na elimu, wakati ndoto yake ilikuwa wanaye wote wapate shahada na waelimike. Lakini hiyo wala sio sababu, kwani Mungu ndiye mpangaji wa vyote. Kamwe binadamu hawezi kubisha. Agata, kesho jioni niletee taarifa za kampeni na miswada iliyopendekezwa na mwenyekiti kwenye kikao. Sawa baba. Kama hakuna jingine, mimi naenda kulala, nimechoka sana, alisema rais huku akiinuka na kwenda chumbani kwake kana kwamba hakuna tukio lililotokea. Furaha ya muda mchache waliokuwa nayo ilinywea. Agrey akahisi sasa hakuna kitu atakuja kukifanya baba yake akapenda. Aling'ata meno kwa hasira huku akimwangalia jinsi anavyotembea. Alitaka kumfuata lakini Abi akamzuia. Machozi akamdondoka na sasa hayakuwa ya furaha tena bali ya uchungu wa kuchukiwa na mzazi wake. Pumzi zikawa nzito huku akijaribu kuzizuia hasira zake. Kitambaa safi na laini cha Abi kikapita kwenye macho kumfuta machozi taratibu, na Agata naye akamkumbatia. Sherehe ya uchumba imeisha kwa vilio. Je, nini kitaendelea baada ya Mheshimiwa Rais kuonyesha hali ya kumdharau mwanaye kiasi kile? Agrey atafanya nini? Yote hayo tutayafahamu na kuyajua katika sehemu inayofuata, sehemu ya 10. Asante.